Mheshimiwa Jonas Van Zeeland, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii niipongeze serikali kwa majibu mazuri, lakini nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa changamoto ya barabara iliyopo Mzumbe kwenda Mgeta inafanana kabisa na changamoto ya barabara kutoka Turiani kwenda Mzia mpaka Handeni. Je, ni lini sasa serikali itaanza ujenzi kwa kiwango cha lami kutoka Turiani kwenda Mzia Handeni? Swali la pili, kwa kuwa tuna barabara ambayo ndio inasafirisha mazao ya wananchi wetu kutoka kata ya Kibati na Pemba na wilaya ya jirani ya Kilindi. Je, serikali ina mpango gani wa kuiongezea bajeti hii barabara ili iweze kutengenezwa kwa kiwango cha kuridhisha na iweze kupitika nyakati zote, lakini pia na kujenga daraja ambalo ni muhimu sana linaunganisha wilaya ya Kilindi na wilaya ya Mvomero katika kata ya Kibati na kata ya Kinde?
Mheshimiwa Naibu Waziri, naona maswali matatu hapo yameulizwa, lakini anaruhusiwa maswali mawili ya nyongeza. Kwa hiyo jibu la kwanza na la pili.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jonas Van Zeeland, mbunge wa Mvomero kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nipokee pongezi alizozitoa kwa serikali kuendelea kufanya kazi katika barabara ambayo ameisema katika swali lake la msingi. Mheshimiwa Spika, katika barabara aliyosema ambayo inaanzia Magole, Turiani, Mziha hadi Handeni, kipande cha Mziha Handeni ambacho bado hakijajengwa. Mheshimiwa Spika, barabara hii imetengewa bajeti katika mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa mbunge awe na subira, kadiri fedha zitakapopatikana barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami ili kuunganisha mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga, Turiani hadi Handeni. Na kuhusu barabara ya Kibiti ambayo inaenda Kilindi, Mheshimiwa Spika, tuko kwenye kipindi cha bajeti, ameomba bajeti iongezewe ili tuweze kuijenga kwa kiwango kizuri zaidi. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ombi hilo tumelipokea na tutaliangalia namna ya kulifanyia kazi. Asante Mheshimiwa Spika.